Unaposikitika kwenye maisha yako, sio kusema kwamba kuna suluhu yoyote unaionyesha kwenye maisha. Unaposikitika ukawa na majonzi, ukashika kichwa, ukashika tama, ukaona maisha yasongi mbele, ukaona kila hatua unayoifanya haileti yale matunda unayohitaji. Unaposikitika ukawa na mawazo hasi ndani yako, ukasema hakika mimi maisha haya, kwa nini nimeumbwa nikawekwa hapa duniani? Kwa nini nimezaliwa mimi? Kwa nini badala ya kuzaliwa mimi bora angezaliwa hata mnyama? Kwa nini nisingezaliwa mbwa Ulaya? Kwa nini nisinge hata mimba yangu ingetoka? Ni mawazo ambayo huwa yanatokea kwa watu wengi, na maneno yale huwa wanajitamkia watu wengi. Watu wengi utakuta wanawatukana watoto wao, wengine wanajitukana wao wenyewe, wengine wakijinenea mambo ambayo sio ya mafanikio hata kidogo. Mawazo yale unapoyawaza na kuyatafakari, utaweza kumwonea mtu yule huruma na kusema, mama yangu, kwa nini huyu anawaza hichi kitu? Lakini watu wale sio wa kuwaonea huruma. Watu wale ni wa kuwaonya na kuambia kwamba unachokifanya, unachokinena, unachokitafakari, unachokiongea sio sahihi, kiache mara moja. Badilisha yale maneno ya laana. Hata kama mtu anajitamkia mwenyewe, mshauri, mwambie wewe unachokisema ni kitu kibaya sana. Kama unamtamkia maneno mtoto wako mabaya, anza kuyarekebisha, anza kumwambia maneno ya busara, hekima na maarifa. Anza kumshauri, anza kumwinua, anza kumbariki mtoto wako, anza kuwabariki ndugu zako, anza kuwabariki hata wale maadui zako. Na hakika kadri unavyotoa zile baraka kwa watu, ndipo zinapokurudia na wewe utaweza kupita kila sehemu, utaweza kufanya kitu chochote kwa njia rahisi, utaweza kuinuka na kufanya mambo makuu kwa njia rahisi sana, kwa sababu baraka zitakuwa zinakuandama na mikosi itakuwa imejitenga na wewe, na hakika utafanya mambo makuu na utakuwa mkuu na utafanikisha jambo lolote kwa njia ya rahisi rahisi, kwa sababu ya baraka unazozitoa kwa wengine. Sitakurudia zote, hakika